Mko vizuri. Na wala usihitaji kumshusha. Si mkeo. Nyinyi ni wanandoa. Endeleeni kufurahia mapenzi yenu ya dhati. Sasa nikwambie kitu kimoja Mama Abudi. Nyendo zako zote ulizokuwa unapita mimi nilikuwa nazijua. Na sijataka kukuacha hata unyayo. Niko bega kwa bega na wewe, unyayo kwa unyayo. Hatimaye Mungu leo amekuja kunionyesha visa vyote ulivyokuwa unavifanya kwangu mimi. Faida yake ndio hii. Si ndio? Ukaona thamani kwangu mimi mumeo haipo. Ukaona labda mimi sikushokodoi vizuri. Jamaa ndo nakushokodoa vizuri. Ukaona nipiga maneno ovyo ovyo, unakimbia. Haya. Na muombe mtoto basi niondoke naye. Si umekuja na mtoto kuchukua huduma? Nitolewe mtoto basi niondoke naye. Nitolee mtoto wangu ndani, niende naye. Mungu awabariki sana katika mapenzi yenu. Ila sihitaji niwachoshe. Shika.
Mume wangu, nisamehe.
Embu shika kwanza hii. Nisamee mume wangu. Baladhuli mkubwa, ibilisi, sheitani wewe. Yaani ni zaidi ya Firauni. Sasa nisikia nikwambie kitu kimoja Mama Abudi. Mimi na wewe tumeshamalizana. Kilichobaki ni kuja nyumbani kuchukua kila kilichokuwa ni cha kwako alafu uondoke. Ila wewe mimi na kesi haijaisha. Nitachokuja kukifanya kwako itakuwa ni fundisho kwa wale wanaume wote ambao wenye tabia kama za kwako. Na nyinyi ndio mnasababisha wanawake waliozaa wasiolewe kwa sababu ya tabia kama zenu za kishenzi. Wajinga wakubwa nyinyi. Yaone masura yao kama mapakacha ambayo yaliokuwa yamewekwa embe mbichi afu zika.
Mama umenisababishia.
Ah, kwa hiyo sasa hivi tena unaniona mimi ndio nimesababisha ile swala. Ngoja nikwambie kitu. Mimi nilikuwa nakwambia Mama Abudi kwamba ukiwa unakuja ukijisikia hamu kunyong'onyana na mimi uje kwa step, kwa sababu nilijua yatatokea. Lakini wewe Mama Abudi ukilala ubavu mmoja unakuja kwangu unanyong'onywa. Sawa, nilikuwa napata lala, lakini muda mwingine ndio kama hivi. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Wahenga wanasema siku zote, mchuma janga ula na wenziwe. Sasa wewe utakula peke yako, baki tu baki. Na mimi siwezi kukuhifadhi humu ndani. Najua nikikuhifadhi humu ndani yule bwana atanipiga zongo. Mimi sipo tayari kupigwa zongo kwa sababu ya vitu vya kipumbavu. Sasa kulia kwako hakutosaidia kitu. Nikwambie tu, live score no smoking. Hii iwe mwanzo na mwisho kuingia ndani kwangu. Nadhani unanielewa. We kama macho madogo madogo kama mkasi hivi. Jinga. Wewe unajifunza muda mwingine. Kama kunyung'unya, kunyung'unya panatosha. No smoking.
Abudi.
Ah, hakuna Abudi hata sai baba. Nenda kwa huyo huyo kibonge wako. Na siku nyingine wewe unajifunza.
Hivyo vipi?
Makelele, si unataka mwenyewe haya?
Vipi? Mbona kama umekuja kwa ugomvi?
Mipipi mibiskuti. Hivi wewe si mwanamke mwenzangu wewe?
Ehe.
Wewe unashinda mimi kunifichia siri wewe? Eh? Haya, kilichokutoa hapa viguu vyako kwenda kwa Baba Abudi, kwenda kumwambia Baba Abudi kama mimi nipo kwa mchuzi. Manake nini?
Huyo baba Abudi mimi nimekutana naye wapi? Mpaka nianze kumwambia hayo maneno, nimekutana naye wapi shoga yangu wewe?
Eti umekutana naye wapi? Hivi wewe shoga yangu au shoga mboga wewe? Eh? Mimi nani nilomwachia mtoto kama sio wewe? Wewe si ndio nilomwachia mwanangu wewe?
Ndiyo umemwacha hapa.
Haya, nani alotoka mwingine kwenda kumfuata Baba Abudi kwamba mimi nipo kwa mchuzi nani? Kama sio wewe?
Kwani wewe mara ya kwanza kumwacha mtoto hapa mpaka mimi nitoke niende kamwambie, simwambie siku hizo zote niende kamwambie leo jamani shoga yangu kweli.
Ukiniona nimetoka huko mpaka nimefika hapa, basi ndio jua ni wewe kwamba wewe ndio uliomwambia au unamtaka Baba Abudi.
Ha!
Wewe utakuwa na mahusiano naye wewe. Wewe utakuwa na mahusiano naye wewe.
Makubwa. Mimi ni mtaki wa baba Abudi.
Kilichokukuta sasa kitu gani wewe ukatoka hapo ukaenda kumfuata Baba Abudi?
Nimemfuata wewe uliniona saa ngapi? Kwanza usinichekeshe bwana.
Hapana. Ndio maana mimi mwanzo yani marafiki marafiki mashoga mashoga. Yaani siwataki, siwatamani hata kidogo.
Bwana wewe usinichanganye, unitaki kwani mimi nilikufuata kwako wewe? Nilikufuata kwako. Si umekuja mwenyewe kumleta mtoto wako? Kwanza kamchukue paka wako uondoke. Sitaki kelele mimi.
Simchukui sasa huyo mtoto utakaa naye wewe, au kama unaweza mchukue kampeleke kwa Baba Abudi.
We si ndio ulomleta hapa?
Sina huo muda. Ndio nakwambia hivi, simchukui huyo mtoto, atabaki humo humo ndani.
We kamchukue mtoto wako ondoka naye.
Mimi huyo utabaki naye.
Kamchukue mtoto.
Wewe si umeamua kwenda kuivunja ndoa yangu? Baki naye huyo mtoto.
Haya shoga yangu, hebu niambie una tatizo gani? Mpaka kilichokukuta huja hivyo uchi, maana hapo umekuja uchi kwa mtoto wa kike. Hujisikia aibu shoga yangu? Sawa wewe kwa rangi nzuri, lakini sio kutembea hivi. Na wewe ni mke wa mtu. Na ujaji wako una imani kabisa hiyo sura yako inavyoonyesha una jambo. Haya.
Shoga yangu mimi na matatizo.
Matatizo gani?
Yule rafiki yangu Zule ametoka ameenda kumwambia Baba Abudi kwamba mimi nipo kwa mchuzi, na amekuja pale kweli ametukuta kwamba mimi nipo kwa mchuzi. Na hata hapo napoona kweli Baba Abudi amekuja kweli ametukuta kwamba mimi na mchuzi, lakini Baba Abudi alipofikia amenipa talaka.
Ah, hao ndo mashoga sasa. Sasa shoga yangu, wewe umeshindwa kwenda usiku. Umeenda mchana jua linawaka. Eh? Sisi zako tunafanya lakini hatufanyi kama wewe. Tunafanya kwa siri. Wewe unaweka hadharani. Yaani kila mtu aone. Umejiamini eh?
Yaani shoga yangu unaanza kulalamikia, na wakati wewe ndo ambaye ulikuwa unanipa ushauri kila siku. Kila siku nikija hapa unanipa ushauri, fanya hivi, fanya hivi. Leo nakuja kwako unaanza kunigeukia kweli.
Lakini unavyoambiwa changanya na ya kwako. Mimi sijakwambia ufanye mchana, nilikwambia ufanye siri. Wewe umefanya mchana, jua linawaka. Kinachotokea nini?
Basi tuachane nayo. Kwa unanisaidiaje rafiki yangu? Maana unaponiona mpaka dakika hii sina nauli, nipo na kwetu mbali, nauli ni nyingi na muda saizi ushaenda. Unanisaidiaje?
Nikupe mimi hifadhi. Kama mumeo uliweza kumsaliti ukaenda kwa baba Abudi, mimi je? Tena mimi ndo shoga yako, sio ndugu yako, shoga yako. Hujanibebea mume wangu wewe? Kukusaidia mimi labda msaada wangu mimi wa kukupa wewe, kukupa tu kijola uvae, lakini sio kukuweka ndani kwangu eti ulale na mimi mpaka asubuhi. Huo uongo siwezi.
Sawa, nitashukuru. Ningie hicho kijola nitajua nafanya nini.
Hilo ndo loli yako. Naona hiki shoga yangu kinakufaa hasa.
Aya, asante.
Haya.
Karibu.
Nikaribia nini? Naona unanitolea macho na nikodolea na kazi zangu nyingi nyumbani za kufanya. Nimekuja kusikiliza tu wito wako, unanitia nini?
Sawa. Kwanza samahani sana kama itakuwa nimekupotezea muda wako. Na bila kupoteza muda, ukweli ni kwamba nilichokuitia, unajua mimi ni mtoto wa kiume, halafu nimekamilika. Na kadri siku zinavyoendelea kwenda ninakuwa. Sasa kuna muda nahitaji nipate mwenza. Tangu nilivyokuona tu, akili yangu, moyo wangu, hisia zangu zote zimekuja kwako. Kifupi mimi ninavyoishi nyumbani naishi peke yangu, lakini inafika kipindi natakiwa sasa na mimi niitwe baba. Kifupi kwamba mimi nataka kuwa na mwenzangu, yaani niwe baba pia nipate mama bora, na hakuna msichana mwingine niliyomuona zaidi yako. Kwa kweli nimetokea kukupenda sana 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 sana.
Nimejua labda unavyoniitia kuna kitu cha maana. Kumbe huu ujinga. Huu si ujinga huu. Bora hata ungeniambia kwenye simu kuliko umeniachisha kazi zangu natoka huko kikikiki na kuja hapa nakuja kusikiliza ujinga kama huu. Mwanaume wa ajabu wewe. Unavoniangalia au unavoniona, naweza nikawa na wewe? Nikae kabisa nipoteze muda wangu nije kuwa na mahusiano na wewe. Katika huu mtaa wote hujaona wanawake zaidi ya kwangu mimi, si ndio? Eh? Kwanza wewe hujui kama mimi nipo kwenye mahusiano au na mahusiano yangu? Nia yako nini? Au unataka iwe vipi? Eh? Yaani nashindwa hata kukuelewa. Mimi nipo kwenye mahusiano yangu, cha kwanza. Cha pili, sihitaji univurugie mahusiano yangu. Sijui umenielewa? Naomba usinifuatilie, naomba usiniharibie mahusiano yangu hata chembe. Mimi ni mwanamke ambaye nipo kwenye uhusiano wangu. Sasa wewe unaniita eti nimekupenda, sijui hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo wanawake wote hamna, ni mimi tu peke yangu. Oya, naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane, tusije kuharibiana siku. Sijui umenielewa? Naomba iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu. Kwanza naomba namba zangu block. Naomba ni block kabisa, usiwe na mazoea na mimi. Ukiniona njiani nisalimie tu, usiniambie habari ya mahusiano. Mimi nilijua labda unanitia kitu cha maana, kumbe unanitia ujinga. Huu ni ujinga. Tusichoshane, tusisumbuane.
Karibu. Karibu.
Samahani. Brian, mimi ni mtoto wa kike, na hata kama ni mtoto wa kike, hata mwanaume ametoka huko kwa haraka amenitongoza, siwezi nikamkubali kwa haraka kama unavyofikiria. Ni lazima nikae nifikirie, alafu baadaye natakiwa mlengo umpe majibu sahihi. Kwa hiyo umefika, ni muda wa kukupa majibu yako, na ndio maana nimetoka nyumbani kuja kukupa majibu kwamba naomba tuwe kama ulivyokuwa unahitaji.
Sikia nikwambie. Unajua wanaume tuna kawaida moja. Huwa tukifeli plan A tunafanya plan B. Kwa hiyo nilipoona nimefeli kwako, basi nilishafikiria kuachana tena na mapenzi. Kwa hiyo sihitaji tena kusikia kitu kinachoitwa mahusiano. Kwa hiyo sidhani kwa wakati huu, sidhani.
Mimi sasa hivi nipo tayari kuwa na wewe wakati wowote, kwenye shida, kwenye raha na kwenye mambo mengine tutakuwa pamoja.
Shida ni maneno yako ya kashfa ulionipa. Uliniambia sina hadhi ya kuwa na wewe. Uliniambia sina muonekano tena. Sasa mimi nadhani kwa sasa hivi sidhani kama tayari hiyo hadhi imesharudi ambayo wewe unaitaka. Sidhani kama huo muonekano nimeshakuwa nao ambao wewe unautaka. Mimi naona acha niendelee kujipanga zaidi ili nitengeneze kile ambacho wanawake wanakihitaji kwa mwanaume: muonekano, hadhi na vitu vingine vile ambavyo wewe umeniambia. Kwa hiyo mimi naomba uniache. Wewe nenda tu.
Hapana Brian, naomba unielewe. Nimekuona ni mwanaume wa tofauti na wanaume wengine wa hapa mtaani.
Na mbona uko rafu sana? Yaani umeshindwa kuvaa hata viatu?
Kuna matatizo kidogo yametokea nyumbani. Kwa nimeamua kuja huku kwa haraka. Nimeona hata shida kuvaa viatu. Please, naomba unielewe.
Basi sawa. Karibu. Uje unielekeze vizuri hizo changamoto zako. Halafu nijue jinsi gani mimi na wewe tunafanya.
Asante.
Ehe, wewe bwege subiri hapo hapo. Yaani nilikuwa nakutafuta kwa udi na ubani. Na sio ubani tu, mpaka vumba lenyewe. Hivi unajua mimi nitakuwa utanikimbia wewe?
Sasa tunavyosimamishana kwanza uangalie mipango. Haya, ulivyonisimamisha ghafla ungenitoa ngolo mwenzio. Kitu ambacho wewe ukijui, kwa kawaida wanaume huwa wanagombana mara moja tu. Sasa wewe umetunza kisasi tangu siku ile hadi leo unanisimamisha hapa una ugomvi ule ule. Alafu kitu kimoja ambacho wewe ukijui, wanaume wakipigana kwa kawaida wanatakiwa wawe wote strong. Hata wale mabondia wanapimana uzito. Kwa hiyo mimi kidogo kama namwauma hivi. Wewe unaonaje kama ukiniachia kama wiki mbili hivi ili niwe fiti, tukipambana tusogane kweli?
Wanaume anapigana wakiwa strong. Wewe ulipokuwa na shogodoa mke wangu ulikuwa unategemea nini?
Kunyung'unya si kitu rahisi. Ukinyung'unya kwanza ukiwa unaumwa ndio unanyung'unya kweli kweli.
Au sio? Sasa kama kunyung'unya ilikuwa ni kitu rahisi, basi hata kwa wanangu kulikuwa kupambana ndio pia kitu rahisi vile vile.
Yeah.
Hello Brian. Brian, Brian, Brian. Ndugu yangu na joto hili kujichimbia ndani au umefunga AC?
Hamna bwana, sisi unajua muda mwingine unaweza kuwa muda wa kupumzika.
Eh?
Karibu.
Ah, tuje huku si.
Vipi bwana?
Za siku maana tulikuwa tuonani ndugu yangu.
Mimi nipo, habari za siku nyingi kaka, tujaonana.
Na katoyo unako bwana. Mambo mazuri.
Si.
Kuna jambo bwana la jamaa mmoja hapo dogo. Kuna dogo fulani nadhani unamjua yule Matambiko anaoa.
Aha.
Ehe, sasa kama Matambiko anaoa, wewe tena.
Shemeji yako.
Wewe bwana, mboembo, una akili. Wewe mwanamke, wewe si nimekupa talaka wewe.
Hayakuhusu.
Haya, hapa tena kulikoni? Nimekupa talaka uende kwenu. Wewe hapo unafanya nini? Brian, mbona sikuelewi?
Ah. Nisikilize kwanza Makusanya. Yaani sielewi. Mbona sielewi baby? Mbona sielewi?
Mwanaume ambaye nilokuambia alikuwa ananinyanyasa, kunipiga na kunidhalilisha ni huyu hapa.
Brian, huyu mwanamke nilokuambia nimeoa ndo mwanamke mwenyewe ndo huyu mke wangu. Na huyu nimempa talaka hivi juzi tuende kwao. Na shanga hapa anafanya nini?
Wewe hapa kwako. Eh? Hapa kwako mpaka unaniuliza hivyo.
Yeah. Yaani katika wanawake mabadhululi, mafedhuli, mashetani, maibilisi, makrokodai, makrokorachi ni huyu mwanamke. Brian, huyu hivi mwanamke unapenda sana kushokodolewa eh?
Ah.
Eh, anapenda kushokodolewa huyu.
Nisikilize Makusanya. Upo kwangu unajua. Hapa ni kwangu. Naomba sitaki matusi yako. Sawa, unajua mimi na wewe tumepotezana muda mrefu. Sengine kuna mengi yamepita hapa ambayo hatufahamu. Sasa hili linazungumzika. Mimi nakuomba nenda nikae na baby tuzungumze, halafu tutajua nini tunalifanya tunaliweka sawa hili.
We Brian, hivi una akili timamu wewe? Wewe una akili timamu? Brian, nadhani unanijua vizuri. Unanijua vizuri Brian. Brian, huyu mwanamke sitaki kumuona hapa.
Sasa Makusanya, wewe unaniambia atoke. Unamwambia atoke hapa kwako.
Yeye kwake hapa. Huyu mwanamke mimi nishampa talaka. Na kama nimempa talaka anakuwa anatakiwa aondoke. Sawa? Mimi sihitaji kumuona hapa. Yaani sihitaji kumuona leo wala na siku nyingine. Huyu mwanamke sihitaji kumuona Brian.
Sasa kaka, hapa kwako wewe umempa talaka. Kama umempa talaka manake haumtaki. Na mimi hayo mliopitia sikufahamu. Nitakaa vizuri, nitazungumza na mpenzi wangu. Enzeni wewe ni mwanaume mwenzangu, nitakutafuta, tutazungumza, tuliweke sawa hili. Kuniambia hapa wewe hutaki hii nyumba yangu, nimetengeneza kwa pesa yangu na huyu ndo mpenzi wangu mimi kwa sasa.
Asante Brian. Kwa kuwa kumbe hizi ni njama ambazo umezipanga wewe na huyu, si ndio? Ili ni mradi unizunguke mimi. Sawa, tutaona. Na wewe ambao unapenda kushokodolewa shokodolewa, endelea kushokodolewa. Wewe si unajinishokodo, endelea kushokodolewa. Brian, tutaona. Nashukuru ndugu yangu kwa kunizalilisha.
Wewe utanionyesha nini?
Asante man.
Utanionyesha nini mimi? Huu mjinga nini wewe? Wewe mimi nimekaa na wandawazimu, wewe mzima kabisa. Mimi nimekaa South Africa, Namibia, Zimbabwe. Sehemu kibao nimeishi mimi. Nimekutana na wahuni wajinga watawe mpumbavu tu, msalamu mmoja sijui nani sijui.
Baby, baby.
Lakini mbona sielewi kinachotokea. Hiki ni nini? Nini hiki kinatokea?
Naomba tuende tukaongee.
Mimi yule namfahamu ni mtu wa kulopoka lopoka tu. Sio umeolewa na wandawazimu kama kumbe kunikataa mimi kote, kunisumbua mimi kote, kumbe upo naye tena una ndoa kweli?
Achana na wewe, naomba tu mimi tukaongee, anazungumzika mpenzi wangu.
Mume wangu siku hizi umefezeka, hasa ukirudi kilabuni nguo zote umezivua. Yeah. Viatu hivi bwana havina hata kudumu. Yaani kidogo vimebanduka, kidogo vimebanduka. Kutulia hela zetu. Naona leo umekuja leo umenikuta niko fiti leo. Kama umenikuta niko fiti, niambie tunapambania hapa au tunachagua eneo la kwenda kupigania? Maana sisi tunapiga na kizamani.
Hebu sikiliza kwanza nikwambie ndugu yangu. Leo sijaja kishari wala kiugomvi wala kiaina yoyote. Leo nimekuja ni murwa kabisa, kiamani. Kuna majambo nahitaji kuongea na wewe.
Usione nitegeshea mtego, unasema na jambo nataka kuongea na mimi kumbe unataka kunilisha sumu.
Mchuzi, nadhani unijuaga mimi pilika pilika langu mimi na tukikutana sianzaji kuuliza. Ila leo nimekuja kivingine kabisa, tofauti.
Hamna shida. Wenyewe wanasema mtu kama anakuja kiungwana na wewe muonyeshe ungwana. Karibu.
Hayo ndo mambo.
Karibu tuzungumze. Sasa wewe unasema umekuja kivingine. Sasa unaposema umekuja kivingine kidogo unanitia mashaka. Maana siku ile utaka kupigana nikakwambia mimi siko fiti. Leo niko fiti. Sasa unaweza kusema unakuja kivingine, kumbe unataka kunilisha sumu. Je, umekuja kujaje? Na una nini lipi unataka kunieleza?
Labda tu nikuondoe wasiwasi. Mimi leo nimekuja kivingine kabisa, yani nimekuja kiustaarabu tu. Sikiliza nikwambie mchuzi yangu. Mimi na wewe ni wanaume. Tunatakiwa tujenge taifa. Tuwe mfano kwa watu wengine. Kwa nini tugombane? Inatakiwa sasa huu umeshafika ni wakati wa mimi na wewe ni kupatana kwa letu hili moja.
Moja.
Na ndo kubwa lilonileta hapa bwana Mchuzi. Mama Abudi.
Ehe.
Unajua huyu mwanamke huyu Mama Abudi yule mke wangu. Sawa. Maana hizi siku chache tu zimepita hapa. Nimetoka kumwacha kabisa baada ya kukuta tukio lile kukufumania naye wewe hapa.
Yeye inajulikana. Inajulikana.
Sasa nikajua labda atakuwa amejirekebisha, labda ataona aibu, atakuja hata kuomba akamsamaha, lakini hakuna. Mwanamke amekuwa ni mshenzi, mshenzi balazuri, yani amekuwa katika shetani mpaka kazidi hata mavitendo ya Firauni ikapita mara mbili yake. Hafai hata kukurumagia. Yani baada kumkuta kwako wewe, mimi katika pilika pilika zangu za shughuli za hapa na pale, maana ndugu yangu Matambiko alikuwa naoa. Sasa ilikuwa natakiwa nende nikatoe taarifa kwa jamaa yangu mmoja pale. Ndo kwenda tu kumpa ile taarifa ndugu yangu, nilichokuja kukiona machoni mwangu. Mama Abudi naye anatoka ndani. Tena katoka kushokodolewa na jamaa yangu kabisa, ni damu hivi ndio alikuwa anashokodoa.
Huyo Mama Abudi.
Yaani katika wanawake washenzi waliopitiliza ambao wamemzidi hata vitendo vya Firauni, yule mwanamke kazidi, kavuka mipaka. Na daraja lake nakwambia yule, yani hata kama yule akifa poponi ataisikia tu kwenye bomba. Hana hesabu.
Basi kama ni hivyo mzee Makusanya, huyu atakuwa Mama Abudi ana jini mnyung'unyo. Kwa sababu haiwezekani kwangu kanyung'unya, akaja kuolewa na wewe, akarudi tena kwangu akawa ananyung'unya. Sasa hivi katoka na wewe, aenda tena kunyung'unya sehemu nyingine. Kwa mtindo huo manake yule mzuri kunyung'unya tu, lakini bwana kimaisha ya kawaida kibinadamu no smoking.
Yaani
Sasa ndugu yangu, kwa mtindo huu, je, kipi kifanyike?
hapa cha msingi ndugu yangu Mchuzi, ndio maana nikakwambia leo nimekuja kivingine kwa kitu hicho kimoja cha kufanya, kwa sababu huyu mwanamke ni mshenzi, hawezi akatuumiza sisi vichwa vyetu sisi wanaume wote. Na muda mwingine japokuwa inauma, inatakiwa uoneshe mwanaume ujali wako, usikubali kila mtu akuchokonoe chokonoe tu, akuchokonoe chokonoe tu.
Natakiwa ukaze kidogo.
Natakiwa muda mwingine ukaze, uoneshe kweli jabali, kweli mwanaume kamili, hataki mchezo kwenye mambo yake, yani kipuzi puzi. Sawa bwana?
Sasa tunafanyaje kama wanaume, tuipange vizuri, tunafanyaje kulisawazisha hili jambo ili tuweze kumkomesha huyu Kisebengo? Maana umekuja kiume, sasa hivi umenifurahisha. Sio mwanzo tunagombana gombana.
Tuanze kwa jamaa. Kwa jamaa yake anayemshokodoa yule.
Na mimi nilikuwa nasubiri hivyo hivyo. Kwa sababu kama huyu mwanamke sisi huyu kwanza tukipiga tunaanza kupata kesi. Tudili na huyu mwanaume ambaye sasa hivi anamnyung'unya.
Tuanze naye huyo.
Sawa.
Najua pale ndo kwenye shimbuko ile. Tukianza na pale yule tushamaliza kizizi cha fitina chote tushakinyoosha.
Na mimi kama nilivyokuambia leo niko fit, cut kit, yani niko tayari kivyovyote. Naruka naye. Kama tunaenda kuanzisha mkongo tunaenda kuanzisha.
Sasa kwa sababu tunataka tukaanzishe, mimi leo kidogo siko fiti kivile, ila goma nitakuachia sana wewe, ila mimi nitaanza kukupakia.
Hamna noma, wewe nipe kimi nitaendelea mwenyewe.
Nitaanza kuchombeza chombeza kidogo maneno yangu kama kawaida. Utanikuta pale kwenye kibanda cha kahawa.
Basi hamna shida, mimi ngoja nifunge mlango wangu, tutakutana.
Sawa.
Sawa. Yaani huyu Mama Abudi anatuchanganya namna hii. Yaani wewe kila mtu unamnyung'unyisha.
Sasa ndugu yangu, mpaka sasa hivi unafanya nini?
Sio anafanya nini? Kwanza anaangalia pointi muhimu.
Ya kuzungumza. Unajua tusije kuzungumza tu ovyo ovyo. Umeona bwana? Lengo letu kwamba wewe bwana, sisi tukija hapa tusiwe na maneno mengi. Tukuchote, tukukatie chini, tuangalie mahesabu yetu yanakwenda vipi. Kwa jinsi ya chuki ya Mama Abudi alivyotufanyia sisi. Kwa sababu mimi ndio mama baba eti Mama Abudi.
Baba Abudi.
Baba Mama Abudi mimi.
Baba Abudi.
Baba Abudi ambaye ndio nimezaa naye yule mtoto. Anaitwa Abudi. Sasa hivi nimemchukua yule mtoto nimempeleka kwa bibi yake Mama Upepo. Anamlea huko. Usione mzungu, mimi mwenyewe naye ngozi yangu hii imefubafuba baada ya kutega mitego mingi. Unajua tena polini maana kwa na miba ndio ikawa mweusi namna hii. Lakini mimi na mwanangu weupe wetu sawa sawa. Sasa tukasikia kuna mtu mwingine ambaye ndio wewe unanyung'unya Mama Abudi kwa sasa. Maana baada ya kutoka kwangu akaingia kwa huyu bwana. Huyu bwana naye mbilinge mbilinge na nini akarudi kwangu. Kurudi kwangu huyu bwana akagundua akamwacha. Sasa hivi tunasikia kuna mtu ananyung'unya ambayo ndio wewe. Sasa kabla tujakukatia chini, kwanza kumuuliza mwanaume mwenzetu, je, ili swala ambalo tunalizungumza akikataa tunamkatia chini. Tuwekane sawa kama wanaume. Hili swala liko vipi?
Unajua mimi sijawaelewa vizuri. Bwana Makusanya, ulikuja nyumbani, uliongea sana kuhusu huyo binti, na mimi sikufahamu kuwa ana mtoto, sijui anaitwa Abudi, sijui si.
Ndio mimi hapa baba Abudi. Baba yake.
Na nikakupigia simu sana Makusanya ili tuliweke sawa hili. Hatupaswi kugombana kwa sababu ya mwanamke. Kwa sababu gani? Unatakiwa ujiulize, kama yule binti aliolewa na kaka, lakini waliachana, wewe ukatumia jambo la busara, ulimuoa yeye, ukamlea yeye na mtoto wake, lakini bado hakulizika, halirudi tena kwa huyu ambaye alimuacha. Sasa unajiuliza, kama huyu bwana mkubwa angekuwa mbaya akaamua kutoka kuolewa na wewe, sasa nini alikiona kizuri akaamua kurudi tena? Japokuwa na huyu bwana hatujui kitu gani kilichomsababisha yule binti hamuache.
Mimi nilikuwa nimejitekeleza vizuri kabisa kama mwanaume. Na nilikuwa namtekelezea kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa kupata. Basi tu huruka yake.
Si unaona sasa? Hii ndo tunazungumzia vile vitoto vya 2000.
Vizuri. Maana nikwambie tu kitu kimoja Brian. Yule sio mwanamke. Sawa. Hebu fikiria Brian, kwa mwanamke gani baada ya kutoka kwa huyu kamwacha, kaja kwangu nimemwacha, hivi tena kaja tena kwako, hivyo ni mwanamke? Cha msingi hapa na cha sekondari kwa tumekuja na vitu hivi viwili kwako wewe. Sawa bwana. Tukikwambia ukikataa tukukenyenge kweli, na tungekushokodoa na wewe tena tungekunyung'unyua hasa.
Na kumnyong'onya pia.
Ila kikubwa umekuwa karibu na sisi, kwa sababu mimi na ndugu yangu bifu limeshaisha.
Unajua kama wanaume lazima kwanza tuangaliane. Tusije tukagombana leo, kesho tukashindwa kusalimiana vizuri. Ndio maana nataka nimuulize huyu bwana. Je, ili swala analozungumza bwana Makusanya, je, limekaa kaje kwa upande wako? Kama anazingua tunakata tunafunua.
Nisikilizeni niwaambie. Hapo sasa nimewaelewa vizuri sana sana. Sasa kitu ambacho haukijui Makusanya na kakaangu hapo, Mchuzi, Mchuzi useme.
Mchuzi.
Yule binti nyumbani hayupo. Siku ile ulivyokuja tu mimi nilitoka nikafanya upelelezi wangu na yeye nikazungumza naye, sikumuelewa. Nilichogundua nikagundua yule ni mpuuzi, na hata mimi nilijilaumu sana. So mimi alishanikataa. Nikatoka nikaenda safari zangu, nilienda South Africa. Nimerudi nimekaa tu wiki moja, naona kaja kaniomba kwa upumbavu wangu, sikuchunguza, nilimkubalia nikamkaribisha ndani. Lakini hapa ninapozungumza na nyinyi, nimeshamtimua yule binti nyumbani hayupo na sitaki hata kumuona.
Usije ukawa umesema labda eti umemuacha ili kutuaminisha sisi, kumbe ukawa
Bwana, sio kusakala. Unajisacrifice wewe.
unajisacrifice ili tukuone wa maana sana.
Hatuna sababu sisi wanaume kugombana kwa sababu ya mwanamke. Tunawezekana tukagombana hapa, tunapigana, tunaumizana. Yeye kwangu nimemtimua, sengine upo kwa mwanaume mwingine. Kwa sababu kama alitoka kwako akaja kwako, kama akatoka kwako wewe akaja kwa wako, na akatoka tena kwako akaja kwangu, inawezekana mimi nilivyomfukuza Tayari yupo kwa mwingine. Kwa nini sisi tuwekeane chuki? Yeye atajua yeye na maisha yake, kwa sababu hakujitambua. Basi si hatuna sababu ya kugombana. Mwache endelee na safari zake. Mimi naombeni tu tusameane kwa
Basi mimi ndugu yangu, kama kuna sehemu ambapo tumekozana tufanye yameisha. Kwa sababu bwana mimi na ndugu yangu huyu. Alafu tunajua mimi kitambo nilikuwa baharia. Mwenye anajua.
Mimi bwana, mimi tofauti kidogo. Mimi bwana kazi yangu deiwaka.
Ah, wewe tu kitambo.
Maana hapa na tuta la viazi napiga, mara chimba mitaro napiga. Kwa hiyo kazi yangu haieleweki. Maana naenda kutega mitego ndio kazi zangu.
Unajulikana, unajua huyu anafanyaga hizo kazi afu anaonekana nyumbani kwake kwenye njaa kali.
Hiyo kawaida, unajua binadamu bwana ukamiliki.
Kawaida wapi mjenga kila siku na. Basi sawa, kwa hiyo nadhani tumemaliza jambo.
Basi sawa, mimi nadhani hapa tena niende kutia zangu mitego.
Sawa, weka tie mitego. Naona umechoka kuuweka.
Siwezi kuweka hapa, siwezi kuweka sana, lazima nikategetege mitego, labda nitapata chochote.
Kwa hiyo hutaki kuuweka.
Siwezi kuweka hapa, siwezi kuweka sana, lazima nikategetege mitego, labda nitapata chochote.
Ah? Kwa hapo umeuweka.
Mimi bwana hapa nishachoka kuweka, nabidi niende kutega mitego, wenda nitapata chochote.
Kwa hiyo bwana hapo umeshachoka kuuweka, unataka kuuinua sasa.
Nishachoka kuweka.
Wewe uweke tu.
Mimi siwezi kuweka bwana.
Kwa hiyo hutaki kuuweka.
Wapi? Mbona mabaharia hawa bwana, maneno yao ya kijinga jinga. Niweke.
Haya bwana.
Mama, ni changamoto nilizozipitia hizo kwa mume wangu. Lakini mama, nikuombe kitu kimoja. Naomba uniombe msamaha kwa mume wangu. Mume wangu bado nampenda mama. Please mama, naomba ukaniombe msamaha kwa mume wangu.
Sasa mbona ulikuwa upokee simu? Wewe unataka mimi ukanidhalilishe kule? Yule bwana yule, yani alichokifanya yule bwana. Kwa sababu wewe ulishapata mwanaume hapa ambaye alimkataa mwanao. Ukaona si mwanamume. Alivyokuja ukakuchukua wewe na mwanae, mkaondoka mjini. Kicho kufanya uhangaike na yule bwege yule kitu gani? Yule mtoto alishamtupa, nimemlea mwenyewe kwa shida yule mjukuu wangu. Wewe tena anakuja yule anakuharibia na unamkubalia. Lakini nyinyi watoto wa siku hizi mpoje? Mbona hampendi kuwasikiliza wazazi? Kwanza hapo mjukuu wangu kwanza yuko wapi? Umemwacha huko huko mjini? Mimi nasema sio mjini, umemwacha huko huko polini. Umemwacha kwa mume wako, umemwacha kwa marafiki zako?
Kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako? Mtoto umemwacha kwa rafiki watoto wake ume sasa hivi sio shageuzwa wana huko Ulaya, si wanasema watoto wa kiume na sio Ulaya humu humu Dar es Salaam humu. Sasa hivi watoto wa kiume wanageuzwa wanawake. Wewe kweli mtoto wako unamwacha kwa rafiki yako? Sasa ndugu yangu hapa ukai. Mimi naona safari hii wewe nimwambie mjomba wako tu akakukatie ngo ya mikorosho kule ulime basi. Sitaki tena mtu alete barua ya ndoa wala nini. Yaani sasa wewe ni kulima na huyo mtoto naona nitamfuata mwenyewe. Kwanza hichi kichwani hiki nini? Akija mtu akitokea huko mtu sitajua mimi nimekaa sijui na mtoto wangu sijui nimekaa na nani. Kweli jamani ndo nilivyokulea hivi?
Mama please mama.
Mimi nakwambia toka, nakwambia toka, toka, toka.